Sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Tunakuinua. Bado haitoshi kwa kumaanisha kabisa Bwana. Tunakubariki mfalme wa wafalme. Baba twakuabudu, Yesu twakuinua, Baba twakutukuza, Yesu twakubariki. Mwambie tena Bwana twakuabudu, tunakuinua jioni ya leo, tunakutukuza Bwana. Hey, yeah. Yesu tunakubariki Bwana. Mwambie tena Bwana kwa mara ya mwisho, twakuabudu. Hey, tunakuinua, Haleluya. Tunakupenda mfalme wa wafalme. Tunaliazimisha jina lako. Tunapaza sauti zetu tukisema haleluya. Umejivika enzi na utukufu Yesu. Haleluya. Tunakupenda mfalme.
Hakika wewe Yesu ni mwema, tena ni mwema kweli.
Yes. Yes.
Ndio maana ukasema ni kwa pendo la namna gani alilolifanya Baba kwamba wote tuitwe wana wa Mungu. Na hakika Bwana tumeuona wema wako mahali hapa. Ndio maana Bwana watu hawa kwa mioyo yao wamekuabudu, wamekusifu, wakisema wewe ni mtakatifu na hakuna Mungu kama wewe. Na hili tumeliona ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Ndio maana mioyo yetu inabubujika mbele zako kwa nyimbo za sifa, shukrani. Hakika wewe Mungu ni mwema kwetu. Asante Mungu kwa uaminifu wako, maana kwa sauti yako e Bwana neno lako linasikika mahali kwa kupitia vyombo vyetu vya Radio Upendo, YouTube, wote hawa wanalisikia neno lako, na hakika nao wanaungana na walioko mahali hapa wakisema wewe ni mwema na hakuna Mungu kama wewe. Kwa Bwana, kwa sauti ya vyombo hivyo Bwana, neno lako limefika na wamefunguliwa maisha yao, na bado wanaendelea kukushukuru wakisema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Asante Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Umeruhusu watu hawa wafike hekaluni mwako, sio kama sehemu ya desturi yao, lakini Bwana ni kwa sababu wanautafuta uso wako usiku na mchana, wanatafuta utakatifu wako ili ukae pamoja nao. Naye Mungu kwa moyo wa upendo na wa huruma umewaruhusu wafike mahali hapa ya Bwana. Nami Mungu ninaamini ya kwamba hutatuacha wala hutatuacha e Bwana tutoke kama tulivyoingia, maana nguvu yako ni kubwa kuliko nguvu ya yule mwovu adui shetani. Milango ya kuzimu imefunguka baada ya neno lako kuhubiriwa mahali hapa. Asante Bwana Yesu kwa sababu uaminifu wako ulio mkuu tena wa ajabu. Watu wako tumeteswa katika dhambi, kila wakati tunateseka na vifungo vya dhambi usiku na mchana, lakini umelitumia neno lako juu ya madhara ya dhambi, na leo hii kuzimu wanalia kwa sababu watoto wako wamefunguliwa. Bwana, tukurudishie nini Bwana zaidi ya mioyo yetu kukupa wewe heshima na utukufu na shukrani. Tunaliinua jina lako Jehova, maana Bwana toka ulipoachilia somo hili tumeuona mkono wako ukiwaokoa watu wako katika dhambi ya mateso. Na ndivyo Bwana alivyosema ya kwamba afichaye dhambi zake hatasamehewa, bali yule aziungamaye dhambi zake na kutubu kweli. Na ndivyo Bwana watoto wako walioko mahali hapa wanajutia dhambi zao. Tunajutia uovu ambao tumekutenda mara kwa mara, pengine kwa kujua, wakati mwingine hatukujua kwamba tumekukosea, maana maisha ya dhambi yamekuwa kama sehemu ya desturi yetu ya kila siku. Lakini Jehova, wewe Bwana utatufuta machozi. Umetufuta machozi kwa sababu mioyo yetu itamani kudumu katika dhambi. Asante Yesu kwa sababu uliutoa mwili wako ili uwe fidia ya wengi. Uliutoa mwili wako kwa ajili ya upendo, ili sisi tunaoteseka katika vifungo tukapate kufunguliwa, tupate kuwa huru. Bwana, tunakurudishia wewe heshima na utukufu. Asante Mungu kwa uaminifu wako huu ulio mkuu tena wa ajabu sana. Hebu tazama watu hawa walivyofungua vinywa vyao, wanatamka jina lako, wana mahitaji yao ndani ya mioyo yao. Mungu, ninakusihi kwa jina lako na kwa uweza wako ukasikie maneno yanayotoka katika mioyo yao.
Bwana ukayatakabali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, kawape kibali katika mahitaji yao ya kila siku. Wanaoteseka katika vifungo vya magonjwa usiku na mchana, wanaugulia maumivu, yanawezekana ni ndugu zao, ni watoto wao, ama ni wao wenyewe wanateseka usiku na mchana. E Mungu, wewe unasikia kilio, ukasikie kilio chao, mateso yao yakakome tangu sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, maana hutatuacha tuangamie, maadamu tumekukimbilia Bwana ili tusiaibike milele. Uweza wako, ufalme wako ukae pamoja nasi. E Bwana, utusaidie, utusaidie, maana wakati mwingine mioyo yetu imekata tamaa, imechoshwa na masumbuko ya kila siku. Tumechoka kudumu katika dhambi, tumechoka katika vifungo, tumechoka katika mateso, tumechoka katika kunyanyasika. Wengine wamekosa vibali, wamekosa kibali kila mahali, roho ya kukatalika imekuwa juu yao. Lakini Bwana umetufuta machozi na utawafuta machozi. Kila aliyekukimbilia Bwana hutamwacha awe kama alivyokuwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi kwa mamlaka uliotupa tunavivunja kila vifungo vya adui shetani, kila nira ya adui tunaivunja na kuiseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaagiza moto wako Roho Mtakatifu ukafuatilie kila mahali ambapo pamefungwa, maana Bwana umetupa mamlaka ya kila kilichofungwa duniani. Sisi tunao uwezo wa kuvifungua kwa jina lako, nasi tunafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mateso yapate kukoma kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata wale Bwana wanaotusikia kupitia Radio Upendo, wengine wanaangalia kupitia YouTube, Bwana mkono wako ukae pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako likapate kuwaponya, uwezo wako ukae pamoja nao, ukawaponye na haja zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako Bwana ukae juu yao, nguvu yako ikae juu yao. Asante Jehova, hakuna Mungu kama wewe. Tukurudishie nini wewe Bwana? Tumekuja mbele zako kwa sadaka, lakini Baba hii haitoshi. Tulifikiri tutoe hata maeneo uliotupa Bwana, hata sehemu ya mali zetu, lakini Bwana hii haikutosha. Mungu, sikia kilio cha watoto wako. Mali hazijatusaidia, elimu haijatusaidia. Ndio maana Bwana tumekuja mahali hapa utusaidie. Wewe peke yako Jehova ndio unayeweza kukomesha mateso haya Bwana. Asante Yesu, maana sasa utahuisha tena nafsi zilizokuwa zimezimia.
Yes.
Haleluya.
Baba wa milele, Baba wa milele, miaka yako haikomi, miaka yako haikomi. Baba wa milele, Baba wa milele, miaka yako haikomi, miaka yako haikomi. Kwa sauti ya upendo Baba wa milele. Yes Lord.
Miaka yako
Paza tu sauti yako kwa Bwana. Mwambie tena, Baba wa milele. Unaweza ukainua mikono yako juu kabisa. Mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Yes Lord. Miaka yako haikomi kwetu Bwana.
Miaka yako haikomi.
Hai ni mpya kila siku maishani mwetu.
Miaka yako haikomi.
Unaweza ukafungua sauti yako, imba Baba wa milele.
Baba wa milele.
Oh, wa milele. Baba wa milele. Miaka yako
Miaka yako
hai. Miaka yako Mfalme.
Miaka yako
Baba wa milele. Baba wa milele.
Miaka yako haikomi.
Miaka yako haikomi kwetu.
Hebu mshangilie Yesu, piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Piga vigeregere, piga vigeregere kwa Yesu, mshangilie Bwana kwa sababu ametutendea matendo makuu katika jioni ya leo. Na zaidi nitakuwa na mambo machache tu, naomba tuketi. Nitakuwa na matangazo machache, na huku nikiwakaribisha mmoja mmoja katika jioni ya leo, katika ibada hii ya jioni. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada hii ya jioni. Mwambie barikiwa na Yesu aliye hai.
Yeah. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha sana, tunamuona Mungu, na zaidi tunawashukuru Radio Upendo ambao wanatangaza matangazo haya, wanarusha pamoja na kwenye YouTube mnaorusha kwenda katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Na tunawashukuru press team kwa kazi ambayo mnaifanya hapa na kila mmoja ambaye amekuja kwa kusudi la Mungu, na tunawatakia kufunguliwa na kuona baraka za Mungu. Na matangazo machache ambayo kuhusu hii kadi, tumepata kadi ambayo imeandaliwa na umoja au uongozi wa umoja wa kina baba KKKT Salasala, wanayo furaha ya kukaribisha katika usiku wa wanandoa ambao utakaofanyika tarehe 15 tarehe 15 mwezi wa 7 2018 kuanzia saa 11 jioni hadi saa 5 usiku katika hoteli ya Kilimanjaro. Kwa hiyo kadi hii inagharamiwa shilingi 200,000 ambao ni wanandoa, ambao wameoana ni wanandoa. Kwa hiyo wanapenda sana kuwakaribisha katika usiku huo mtakatifu, niseme ni usiku mtakatifu, usiku wa wanandoa, na wametupa hiki kiangilio, na wawezeshaji wa shughuli hiyo ni Pastor Lewis Iza na mhandisi Dr. Zaipuna O Yohana. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi hapa, zimebakia kadi 4. Zimebakia kadi 4. Anayehitaji anaweza kwenda pale, unapotoka pale mlangoni utazikuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na wakati mwingine, na hii nilionayo ukiipenda kuichukua, basi ninakukaribisha sana ili uchukue mikononi mwangu upate baraka. Amen. Kwa hiyo ni jambo hili ambalo linatuhusu, na hiyo pia hebu tupige makofi wakati unakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Mheshimiwa, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Haleluya. Kanisa, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kama kawaida yetu huwa tunaanza kupongezana, si ndio eh? Pongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Hongera kwa kushinda majaribu yaliyotaka ya kurudishe usije, maana wengi walitamani kuwepo, lakini wewe Mungu amekupa nafasi ya kuwepo hapa. Makofi mengi na vigelegele. Amen. Tunaendelea na ile mistari yetu. Kuanzia kesho tutapata mistari mingine ambayo itakuwa ina support hii mistari mikuu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo ya waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Asubuhi tuliongezea kidogo ile mistari, maana mstari wetu ambao tumesimama nao ni ule wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Asubuhi tuliongezea wa 5 na wa 6, lakini leo tuongezee wa 8 na wa 9. Unaosema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake waka ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu umetupa tena nafasi jioni ya leo ili tuendelee kujifunza yale uliyokusudia tujifunze watoto wako. Watoto wako Mungu wako tayari kukusikia. Sema nao kwa Roho yako Mtakatifu. Wewe ukiwa mwalimu mwema, utufundishe wanao. Tunatamani mno kuishi kwenye mapenzi yako, lakini tutajuaje usipotufundisha? Njoo utufundishe neno lako tuyajue yale yatupasayo. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen.
Tunashukuru Mungu sana ambaye ameendelea kutufundisha yale ambayo anataka kutufundisha. Najua wengi mungetamani kupata notes za somo hili, usipate shida. Kule mwishoni, ile Ijumaa ya mwisho tutakayokuwa tunamalizia, tutagawa notes kwa kila mmoja, summary ya mafundisho haya yenye peji 5 au 6. Kwa hiyo jiandae kupata notes kwa usipate shida kwamba sasa mimi siwezi kuandika, sikuja na daftari. Mwalimu wako amesha kuandalia. Kila mmoja atapata nini? Notes za somo hili. Amen. Uwe na hela ya kutolea kopi, huna, kupata notes ni haki yako. Kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kuchangia hizo peji, kwa sababu anayetutolea nilimuomba atupunguzie kidogo, kwa anatutolea kwa shilingi 50. Kwa hiyo kwa peji 5 si ni 250 eh? Kwa hiyo kuja na chenji yako 250 utapata. Kama huna hiyo, wewe mwambie tu mchungaji, mimi sina, unachukua na mimi ni sadaka yangu kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema madhara ya nini? Madhara ya dhambi. Asubuhi tulikuwa tunaendelea kuangalia dhambi zilivyo mbaya. Tumesema dhambi ni mbaya kiasi kwamba hata mtenda dhambi mwenyewe hapendi dhambi. Pamoja na kwamba anawatendea wengine, yeye mwenyewe hapendi kufanya nini? Kutendewa. Ndio maana hata Biblia ilituonya mapema kwamba yale unayopenda kutendewa wewe uwatendee na wengine, ikijua kabisa kwamba mwenye dhambi hata yeye mwenyewe zile dhambi hazipendi. Ndio maana wakati mwingine unajiuliza, watu wanapenda kutenda dhambi lakini hawataki kuitwa majina ya dhambi zao. Leo hapa nikiuliza hapa, wangapi ni walimu? Yaani ni walimu we shule ya msingi, shule ya chuo nini? Ni mwalimu, punga mkono. Amen. Walimu tunao. Wangapi ni madaktari au nesi au mhudumu hospitali? Punga mkono. Amen. Wangapi ni wakulima? Amen. Wangapi ni wafanya biashara? Amen. Sasa sikiliza kasheshe. Wangapi ni wachawi? Okay, tumepata mmoja. Ehe, wangapi ndio ile unakaa kwenye ibada alafu husikilizi kinachoendelea, kwa unajipungia mkono tu. Tumeuliza, niulize tena, najua alipunga bila kuelewa. Tumeuliza wangapi ni wachawi? Mbona mpungi? Ina maana hawapo wachawi. Wangapi ni walevi? Punga mkono. Hawapungi. Sasa kwa nini unapenda dhambi, hutaki kuitwa jina la dhambi yako? Kwa nini uwe malaya? Tuulize malaya wapunge mikono, hunyoshi, wakati unajua kuishi kwako kote kazi yako ndio hiyo. Kwa nini usikubali jina la kazi yako? Ni kwa sababu hata wenye dhambi hawapendi dhambi. Ndio maana hata majina ya dhambi zao hawapendi kuitwa. Ndio maana siku hizi hata mlevi hapendi kuitwa mlevi. Wametengeneza majina mapya. Yaani hawasemi sisi walevi, utasikia mimi napiga maji. Sasa unajiuliza kupiga maji ndio kitu gani? Hawasemi huyu jamaa amelewa, utasikia jamaa kajitwisha huyu. Kajitwisha nini? Yaani wanajaribu kupunguza uzito wa dhambi zenyewe. Siku hizi hata malaya hawamwiti malaya, wanajaribu kutafuta jina ambalo linafunika umalaya wake. Wanaanza kuchafua mitandao ya watu. Tasikia usimuone huyu dada ni Voda Faster. Sijui huyu ni Tigo nini? Sijui huyu. Mnachafuaje mitandao ya watu bila sababu? Yaani mtu hawezi kusema kwa sababu hawapendi hata majina ya dhambi zao. Watu hawataki kusema huyu ni mwizi, utasikia ana vidole virefu. Yaani ina maana vina futi ngapi? Yaani hawataki kusema huyu ni mwizi, hawataki kusema huyu ni malaya, hawataki kusema huyu anazini na fulani, eti huyu anatembea na fulani. Sasa kutembea kuna matatizo gani? Kwa nini watu hawapendi dhambi? Mwenye dhambi mwenyewe hataki kuitwa majina ya dhambi zake.
Anashughulika na uchawi kila siku, lakini hujawahi kusikia mtu anasema mimi mchawi. Ni mlevi kweli kweli, hataki kuitwa mlevi, anataka aitwe mnywaji. Dhambi ni mbaya. Hakuna mtu anayependa dhambi. Sasa kuanzia leo nitaanza kuchambua ubaya wa dhambi ili ujue kama utaendelea kuzifanya, ujue jinsi ambavyo watu wanavyoteseka na wewe. Asubuhi nimejaribu tukugusia kidogo kwamba dhambi zimetuingiza kwenye gharama. Nimesema angalia, unapowaza kujenga jengo, jambo la kwanza unalofikiria ni kumdhibiti mwenye dhambi. Ndicho unachowaza. Wanaotuingiza kwenye gharama za ujenzi sio nyumba. Wanaotuingiza kwenye gharama za ujenzi ni wezi. Ndio wanaokufanya uanze kuwaza fensi, uanze kuwaza nondo, uanze kuwaza milango imara, uanze kuwaza mageti, uanze kufuga mbwa, uanze kuajiri walinzi, uanze. Wote wanaotutesa ni wenye dhambi. Dhambi ni mbaya. Nataka nikwambie, dunia hii kama kusingekuwa na dhambi, maisha yangekuwa rahisi kweli. Yangekuwa rahisi. Sasa hivi maisha ni magumu. Kinachofanya maisha yawe magumu ni dhambi, ndio inayotutesa. Sasa nataka nieleze kidogo kwa nini dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya kwa sababu dhambi ingekuwa madhara yake yanampata mtenda dhambi peke yake, tungesema wacha wabebe mizigo yao, wapambane na hali zao. Sasa shida, matokeo ya dhambi yanatuathiri na tusio kuwemo. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikaligharimu kanisa zima. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikagharimu kwaya nzima. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikawafanya na wengine muishi kwenye mashaka. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikapunguza sifa ya ukoo, sifa ya kabila, sifa ya nchi. Dhambi ya mtu mmoja ndio shida ya dhambi. Ndio maana kuna makabila mengine yamefanyika matusi. Kwa nini? Kuna mmoja alifanya dhambi kwenye lile kabila, kachafua kabila zima. Mtu mmoja tu. Sisi kule kwetu kuna kijiji kimoja, hata mabinti kuolewa ni tabu, vijana kuoa ni shida. Ili aoe inabidi adanganye kwamba hatoki kwenye kile kijiji. Binti ili aolewe hatakiwi kusema anatoka kijiji kile. Tatizo, mama mmoja alikamatwa sokoni akiiba samaki. Walipomkamata walimuuliza unatokea wapi? Akataja kile kijiji. Na bahati mbaya hata alikuwa atokei kwenye kile kijiji, akataja kijiji cha wengine ili kunusuru kijiji chake. Tangu siku ile mtu yeyote mwizi utasikia wewe ni mwizi kama watu wa. Huyu ukiwa mwizi tu wewe ni mwizi kama watu wa. Wakati mwizi alikuwa mmoja amechafua kijiji kizima. Nyie wote ni mashahidi. Mkoa wa Mbeya tulichafuka kwa sababu ya watu wanne tu. Walichafua mkoa mzima. Hakuna anayemwamini mtu anayetoka Mbeya. Mpaka ilifika mahali napokwenda kuhubiri mahali tunapojaza vile vitabu vyao, unaandika umetoka wapi. Ukiandika Mbeya, mhudumu anashituka. Anaanza kuliangalia begi lako kama halina damu kweli. Yaani anahisi kabisa kwamba huko ndo tumeambiwa kuna wachuna ngozi. Huyu kweli hajaleta ngozi huku kweli, sio mchuna ngozi huyu kweli. Lakini watu wanne tu wakachafua mkoa mzima, ukajulikana ni mkoa wa wachuna ngozi. Watu wanne. Mpaka ilifika mahali vijana wa kutoka Mbeya walikosa wachumba wazuri wenye sifa. Anasema kweli kaka, na mimi nimekupenda, niko tayari kuoana na wewe, niko tayari. Lakini mwenzangu, unatokea mkoa gani? Akishasema Mbeya, hey! Huko siwezi baba, huko siwezi kabisa, katafuta wengine. Mpaka wafanyakazi hata wengine walikuwa nakataa. Akipangiwa Mbeya, anamwambia mkurugenzi au nani anayemtuma, anasema kwa kweli, hivi kweli hunipendi kiasi hicho mpaka unipeleke Mbeya? Lakini kumbe Mbeya ni watu wakarimu sana. Hakuna mkoa wenye ukarimu kama Mbeya. Huo ndio ukweli, hata kama mikoa mingine mnatuonea wivu. Hakuna mkoa ambao ukifika watu ni wakarimu mno kama Mbeya.
Lakini sifa zetu zikachafuliwa na watu wanne. Sifa za mkoa zikapotea. Ashukuriwe Mungu, sasa mkoa unaanza kurudi kwenye hadhi yake. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie Mbeya ni wakarimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Mbeya, haleluya. Lakini watu wachache wakachafua. Watu wachache wakafanya mkoa uonekane una watu ambao hawafai. Angalia mikoa mingi ambayo ina watu wakarimu ikachafuliwa na watu wachache. Nenda Mwanza. Mwanza Wasukuma ni wakarimu sana, watu wapole. Ukiingia kwenye nyumba ya Msukuma, kula chakula ni lazima. Kama umepanga kutembelea nyumba 3 4 za Wasukuma, jipange, tumbo lako likae sawa. Hakuna anaye tamani uondoke bila kuonja chakula chake. Lakini wakajiinuka watu wajinga wajinga, wanatafuta eti marubino, wanatajirisha, wakafyeka fyeka mikono ya watu, miguu ya watu, wakachafua mkoa wa Mwanza ukaonekana haufai, mkoa wa Shinyanga ukaonekana haufai, Wasukuma wakaonekana majitu makatili. Lakini kumbe wajinga wachache wakachafua mkoa mzima. Amen. Sitaki kutaja mikoa mingine, sio tukagombana hapa. Lakini watu wachache walichafua ile mikoa mpaka ikaonekana ile ni mikoa ya namna. Wachache. Kwa hiyo dhambi ingekuwa inamchafua mtenda dhambi mwenyewe, tungesema mwacha pambane na hali yake. Sasa tatizo, dhambi inawachafua na wasiokuwemo, inawachafua na wasiohusika. Ndio maana tunasema dhambi ni mbaya. Fikiria, akifanya dhambi mtu mmoja kwenye familia ikajulikana, inaonekana ile familia ya hovyo kwa sababu ya malaya mmoja tu. Wanasema hiyo familia ni malaya sana. Oh, huoni huyu mtoto huyu, huoni huyu baba huyu, huoni. Mtu mmoja anachafua familia nzima. Amen. Si unajua mkiwa na mtu kwenye familia ambaye ana sifa nzuri, anawabeba wote. Unakuta mtu anajitambulisha anasema mimi ni fulani, ni kaka yake na yule, unamfahamu yule waziri wa, unamfahamu yule mbunge yule, unamfahamu yule dokta pale nani, unamfahamu yule, anajitambulisha kupitia mtu. Lakini ukiwa na dhambi ikachafua ukoo, watu wanatamani hata wasiitwe kwa jina hilo. Kwa nini? Yuko mtu mwovu. Kwa hiyo dhambi inaharibu. Ukiwa na maisha mabaya yanaharibu taswira ya ukoo, taswira ya familia, taswira. Kwa hiyo ndio maana unapompa Yesu maisha yako na kutengeneza maisha yako, sio kwa faida yako mwenyewe, lakini na familia yako inapata sifa, na ukoo wako unapata sifa, na wilaya yako na mkoa wako vinapata sifa. Nilikuwa nawaambia watu mahali, mtoto mwenye afya ni fahari kwa wazazi wake, na mtoto mwenye kwashakoo ni aibu ya wazazi wake. Ndio maana katoto kakiwa na afya, wazazi wanajisikia fahari. Hata usipomuuliza utasikia huyu ni mtoto wangu wa pili, huyu mtoto wangu wa tatu, alafu yupo mwingine. Anatambulishwa kwa sababu vitoto vina afya. Lakini katoto kakikaa mkao niongeze salio, watu wanaweza wakawa wanauliza, wanasema aka katoto kanani aka? Yaani hata mwenye nako anasema wamekatelekeza. Anaamua kwa kama vile anakabeba kama msamaria mwema, lakini kumbe ndiye katoto kake. Kanapomkimbilia kumuwao, anatamani aseme katoto ka jirani kamenizoea. Lakini watu wanasema mbona sura mnafanana, mbona kila kitu mnafanana? Afya yake inakufanya utamani kukakataa. Nawaambia watu siku zote, ukisafiri na katoto kenye afya, wewe kazi yako ni kukabeba kutoka nyumbani kupeleka Ubungo. Kakifika Ubungo sio kakwako tena. Unaingia tu kwenye gari wanakadaka juu juu, anko, anti, mjomba, sijui nani, kwa sababu kitoto kina afya, kimekula pamba, kamekula pampasi, kananukia vizuri. Kwa hiyo ni fahari ya mtoto. Alafu mule ndani mama hutumii gharama hata moja.
Kila naye kabeba, chukua biskuti, chukua pipi. Wewe mama unakuwa tax collector. Yaani wewe ni kukusanya tu, sema asante, sema asante. Unakusanya soda, unakusanya sambusa, unakusanya biskuti, unakusanya nini. Mulaji mkuu hapo sio mtoto, mulaji mkuu ni mama. Katoto kanazunguka kalizima, huyu anakadaka, huyu anakadaka, huyu anakadaka, huyu kana afya. Lakini beba katoto kwenye mkao wa tafadhali nipigie. Yaani kapo pale kwa sarasara. Nikakwako kutoka safari mpaka safari. Hata kakitaka kajipendekeze kwa abiria aliye karibu na wewe, anasema, kwa sababu katoto kanatisha, kana perfume haina utaratibu. Ndio maana wamama mnasema, oh, mimi mtoto wangu watu hawampendi, watu hamuna. Piga pamba. Piga pamba katoto kakae sawa, watu watakabeba. Nani anapenda kubaki na matatizo ya perfume ambayo haina utaratibu? Kwa hiyo mtoto akiwa na afya ya kiroho, msharika akiwa na afya ya kiroho, ndio fahari ya wachungaji. Wachungaji wanajisikia fahari kuwa na waumini ambao wana afya za kiroho, waumini ambao hata mchungaji asipoulizwa anajitambulisha, huyu ndio mzee wa kanisa kwenye kanisa langu, huyu mwimbaji, huyu ndio watu wa praise, nini, anajisikia fahari. Unamtambulishaje cha pombe? Unaanzaje kwa mfano? Unatambulishaje mzee wa michepuko kazaa watoto hovyo hovyo? Yaani kila kona na mitoto yake, akikusanya anaanzisha chekechea. Hivi huyo kweli utamtambulisha kwamba ni msharika wangu? Hata watu wakisema mchungaji kondoo wako mara moja moja huwa anakujaga. Unatamani mkatae, lakini unakumbuka bahasha mnaweka kwenye kibao kimoja, mnaabudu pamoja. Unaona aibu. Wanafikiri mimi ningekuwa na kwashakoo ya kiroho mungeniita hapa? Ungeahirisha shughuli zako kuja kunisikiliza. Umeona nina afya ya kiroho, ndio maana umesema anko, anti. Ndio kwa sababu afya ya kiroho ipo. Ukiwa na afya ya kiroho watu watakupenda kwa sababu unaleta heshima. Siku zote nawaambiaga wachungaji tukiwa kwenye semina, ukiona kwaya yako haialikwi mahali popote, hakuna mtu yoyote anayesema anti, anko, kwa sababu fahari ya mchungaji kutunza watoto wake wakiwa na afya, lazima watapendwa na watu. Na uzuri ukiwa na kakwaya kazuri kenye afya, hata kakialikwa mahali hakaendi kuwasaidia wale waliomwalika, kanatengeneza investment, kanawekeza watu wakuja kujiunga na hilo kanisa. Nyie wote ni mashahidi hapa, haihitaji hata kutumia akili nyingi kufikiri. Wakristo wengi waliokuja kujiunga na kanisa hili walivutwa na kwaya zilizokuwepo hapa. Kila mmoja alikuwa anatamani akaabudu mahali wanakosema hakuna Mungu kama wewe. Kila mmoja alikuwa anatamani akaone kuna kwaya Upendo Group sijui nini. Kila mmoja alikuwa anatamani aone kabisa Kijitonyama uinjilisti. Kila mmoja anatamani kanda zao zimeenda mikoani. Mtu anasema nikifika Dar naenda kuabudu kwa hawa, nikifika Dar. Wanafikiri kwa nini watu wa mikoani wakija Jumapili anatamani aje kuabudu kwa Kimaro, aje kuabudu hapa. Ameona afya ya kiroho, anajua nikifika pale nitapokea kitu. Anaweza kafikia Kibaha akasafiri kuja kusali hapa, anafikia Mbagala anatafuta Kijitonyama iko wapi. Wanafikiri mchungaji angekuwa na afya ya kiroho yenye mgogoro, watu wangekuja? Amen. Ukiwa na afya unafanya watu wasikia amani. Kwa hiyo dhambi inakuchafua. Dhambi haikuchafui peke yako, inachafua na wasiohusika.
Wewe hujaona dhambi? Kwaya zingine wanaimba vizuri sana, lakini ushuhuda wao kwa kuwa ni mbovu, watu wanasema wanaimba lakini. Na mtu akishaweka lakini ameshafuta kila kitu. Kwa nini? Kuna kibinti kimalaya humo, kuna kijana malaya humo, kuna nini wako humo ndani, wanachafua kwaya, wanasema ana sauti nzuri, angekuwa mtakatifu huyu. Tulisema juzi pale wakati tunafundisha semina ya vikundi kwamba hujawahi kuona mtu anaimba paka wa nyumbani mwake wanacheka, hawana mbavu. Yeye amekazana mbele anaimba, wanasema Mungu wangu, yani kanisa limekosa watu. Na dada na kaka naye ni wa kuimba kweli. Hivi kanisa ina maana hawamjui kweli, limekosa watu. Kwa nini? Dhambi zako zinafanya hata kwaya ikose hadhi yake. Dhambi zako zinafanya hata kanisa likose hadhi. Ndio maana duniani yako makanisa yanadharauliwa, sio kwa kitu kingine. Wako watu wanaofanya makanisa dharauliwe. Na siku hizi wako watu wana generalize. Ukimshangaa wewe ni mlevi, sasa sisi kanisani kwetu tunakunywa tu. Na nani? Mnakunywa na nani? Cha pombe umebakia wewe. Wewe ndio uliyebakia cha pombe. Wewe ndio tunayekushangaa. Unaabudu na kusoma Biblia gani na mapombe yako? Amen. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie tutengeneze ushuhuda ndugu. Hii kwa sababu ushuhuda wako mzuri, sifa zako nzuri zinalibeba kanisa, zinabeba familia, zinabeba kundi lako, zinabeba ukoo wako, zinafanya watu wafike mahali yani wajisikia amani kuwa karibu na wewe, wajisikia amani kuabudu na wewe, wajisikia amani kuimba na wewe, wajisikia amani kuhudumu na wewe. Kwa nini? Maisha yako yana ushuhuda. Lakini ushuhuda ukiwa mbaya, haukuchafui mwenyewe, unachafua kundi zima. Kundi zima linachafuka kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Ndio ubaya wa dhambi, inaingiza waliokuwemo na wasiokuwemo. Kesho tutatafakari kidogo asubuhi, tutatafakari kidogo habari za mtu mmoja aliyeliingiza taifa kwenye majanga. Huyo si mwingine, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Akani, alikuwa miongoni mwa wanajeshi wa Yoshua. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari ule wa 19 na kuendelea mpaka 26 kule, kuna maneno pale tutaiongea kesho. Ni kisa cha mtu ambaye alikuwa miongoni mwa wanajeshi wa Yoshua. Wakati ule Musa alipokufa, Biblia inasema Mungu akamuinua Yoshua achukue nafasi, lakini akamwambia utakapochukua nafasi una kazi ya kufanya. Hawa watu hawa wanapaswa wakivuka ng'ambo, wakienda huko wakapate nafasi ya kukaa. Yako mataifa yaliyovamia kule baada ya kusambaratishwa, lakini sasa wanapaswa waondolewe, na unapaswa kuwa na kikosi imara. Wakachaguliwa watu wenye sifa, na Akani akiwemo. Yoshua akijua huyu ni mpiganaji bora, kumbe mwizi. Wamefika kule vitani, wakaanza na mji wa Yeriko, ulikuwa umezungushiwa ukuta kubwa kabisa. Mungu akawapa masharti ya kufanya, mzunguke mara 7, mpige matarumbeta, mfanye hiki. Wakafuata yote kweli. Kweli ukuta ukaanguka, kweli wakavamia Yeriko, kweli wakateka kila kitu. Lakini masharti yalikuwa vitu vyote watakavyoviteka wavilete kwenye sanduku la Bwana. Wakafanikiwa kweli, wakateka vitu vya thamani wakavileta. Lakini Yoshua na alijua kabisa hawa watu ni waaminifu. Kumbe Akani anasema sisi anataka tufanye kazi, tupigane, alafu tulete vitu tuvikawe chini yake. Haiwezekani, mimi vya kwangu najisevia huku huku. Kachukua joho, shekeli, vitu mbalimbali, kabeba, kavificha, kaenda kufukia kwenye mchanga kule kwenye hema yake. Wanarudi, wanaulizwa, mmerudi salama? Wanajeshi wote salama. Na Akani ndo anaongeza na sauti, salama. Yoshua akasema sawa, sasa kuna kamji ka Ai mtakaendea kesho. Wakaenda.
Kamji ka Ai kalikuwa kadogo, hakana ukuta, hakana nini. Wakasema kale tutakunywa kama maji tu, hako kamji kadogo, tumefaulu Yeriko, sembuse haka. Walifikiri walifaulu kwa nguvu zao, kumbe nguvu za Mungu zilikuwa pamoja nao. Lakini dhambi ilipoingia ikawatenga na Mungu, wakaenda peke yao. Walipigwa wanajeshi karibia 36 wakafa. Wanarudi kambini wanahema. Yoshua anajiuliza, kitu gani kilichofanyika na kwa nini mmeshindwa vita kwenye kamji kadogo wakati tuliweza Yeriko? Wakaenda kumulilia Mungu. Makuhani wakaomba, watu wa Mungu wakaomba, wakamulilia Mungu. Mungu akasema, msinililie mimi, katikati yenu kuna dhambi. Yuko mtu aliyefanya dhambi. Wakaanza kumtafuta, msako ukaendelea. Wakagundua dhambi iko na wana wa Zera. Wakaitwa wana wa Zera wote na Akani akiwemo. Wakamuuliza, wana wa Zera, nani aliyefanya dhambi? Wote hakuna. Msako ukaendelea. Wakagundua dhambi iko na Akani. Ndipo wakamweka kwenye kibano, mstari ambao tutakwenda kusoma kesho. Walipomweka kwenye kibano wakasema, sema. Yoshua akasema, tuambie sasa umefanya nini? Akasema, sasa siwezi kusema uongo, ni kweli niliiba joho, nikabeba shekeli, nikabeba vitu mbalimbali vimefichwa mchangani kwenye hema yangu. Yoshua kwa jinsi alivyokuwa anamwamini, hakuamini mawazo yake, mpaka akatuma watu waende wakaangalie kama kweli. Walipofika kule wakagundua kweli kuna vitu vimefichwa vikaletwa. Sasa angalia madhara ya dhambi. Yoshua akasema, umetufadhaisha sisi pamoja na Mungu. Taifa la Mungu limefadhaishwa kwa ajili yako. Tumeshindwa vita, maana kushindwa kwetu vita, anaonekana ameshindwa ni Mungu. Umemdhalilisha Mungu, na kwa sababu hiyo hatuwezi kukuacha salama. Wakambeba yeye. Kinachoumiza zaidi, wakabeba na watoto wake. Kinachoumiza zaidi, wakabeba na ng'ombe, wakabeba na mbuzi, wakabeba na kondoo, wakabeba na mahema. Vyote vinabebwa kwenda kuchomwa kwenye bonde la Akori. Wakati aliyefanya dhambi ni Akani. Wakati anaiba watoto hawakuwepo. Wakati anaiba mbuzi hazikuwepo. Wakati anaiba ng'ombe hazikuwepo. Lakini zimeingia kwenye dhambi ya anayezifuga. Zimeingia kwenye dhambi ya anayezifuga. Watoto wanaingia kwenye dhambi ya baba yao. Dhambi ni mbaya. Wakapelekwa huko wakapigwa mawe. Watoto wanapigwa mawe hawaelewi kosa ni nini. Wanachoma moto hawaelewi kosa ni nini. Dhambi ya mtu mmoja inaangamiza familia. Dhambi ya mtu mmoja inaangamiza vitu ambavyo havina makosa. Kwa nini mtu mmoja ameleta madhara? Tunaposema uishi maisha matakatifu, tunamaanisha kuishi kwako maisha matakatifu utaisalimisha familia yako, utasalimisha uzao wako, utasalimisha watu wanaokuzunguka. Lakini ukikataa ukasema, kwani mimi nikifanya dhambi yanawahusu? Ndio, yanatuhusu. Yanatuhusu kwa sababu madhara yako hayatakukuta peke yako. Madhara ya dhambi yatatukumba na tusiokuwemo. Fikiria watoto wanapigwa mawe kwa dhambi ya baba, mbuzi zinachoma kwa dhambi ya mle anayezifuga. Dhambi haikuacha salama. Kwa hiyo tunaposema uishi maisha matakatifu, hatumaanishi wewe tu uishi matakatifu uende mbinguni. No, utakatifu wako utaisaidia familia yako. Utakatifu wako utawabeba walio wengi. Utakatifu wako utalifanya kanisa linyenyuke, liwe msaada wa watu, liwe msaada wa uponyaji kwa mtu mmoja. Amen. Sasa dhambi yako wewe imeharibu familia. Baba tu mmoja anaenda kwa waganga, anachukua madawa, mahirizi, anaweka humo ndani, anazindika, watoto hawana habari, lakini madhara ya yale madawa yanawasumbua na watoto. Ulichukua peke yako, lakini mapepo yanaanza kusumbua mpaka watoto wako. Vitoto vinaanza kuweweseka usiku, vitoto vinakuwa havilali, vitoto vinakuwa shida. Lakini kumbe aliyesababisha baba. Umeenda kutafuta majini, umeenda kutafuta madawa, umeenda kutafuta vitu vya ajabu, umevizindika humo ndani, vinaleta madhara. Mapepo yanatembelea nyumba kila wakati, na yakitembelea hayambakizi mtu, yanawasomba waliokuwemo na wasiokuwemo. Hujaona siku hizi watoto wanavyoanguka kwenye mashule? Vitoto vinazimia zimia ovyo shule. Unashangaa aliyesababisha mzee mmoja tu.
Kakifungisha kitoto chake hirizi. Na ujue hirizi ni antena ya kuzimu. Inakamata channel za kuzimu. Mapepo yanapoangalia, yakimuona mtu mwenye hirizi, yanajua huyu ni mwanachama wetu. Umefunga dishi, usishangae kuona mpira. Usianze TV yangu, mbona hii inaonyesha mpira? Umefunga kingamuzi gani? Cha Azam. Ndio wanaonyesha mpira ndio. Umefunga kingamuzi gani? DSTV. Sasa unashangaje kombe la dunia? Wewe unafungaje kingamuzi cha watu alafu unashangaa channel zao? Ukifunga hirizi za kuzimu, lazima mapepo ya kutembelee. Ndio watu wanaanza, wa mchungaji mniombe, kuna vitu vinatembea kwenye bati, kuna na nini, kuna vitu, kuna vitu. Ulivitafuta mwenyewe na miguu yako. Alafu mniombe, tukuombeeje? Toa kwanza kingamuzi. Toa kwanza hirizi yako hii tuchomwe. Kuchoma hirizi hutaki, unataka tuombe mapepo yasiingie ndani wakati kuna hirizi. Nilitaka kusema mfano mmoja, lakini kwa kuwa tuko hewani, wacha nisiuseme. Kwa sababu nilitaka kusema ambayo sasa sitasema kwa sababu tuko hewani. Sisemi mtangazaji, sisemi rafiki zangu, sisemi, wala msifikirie. Wapigie makofi watangazaji wetu, haleluya. Makofi na vigeregere kwa watangazaji wetu. Ni watu muhimu sana hawa, wanatufaa sana. Mungu awabariki sana wapendwa. Sasa sisemi kwa sababu tuko hewani. Kwa sababu nilitaka kusema hivi. Sasa sisemi, kwani nitasema? Sisemi, nilitaka kusema ukitaka kujua inzi wako karibu na wewe. Ndio nilitaka kusema hivyo sasa. Sasa ndio ya kusema hayo ukiwa hewani. Ili ujue inzi wako karibu. Ndio hivyo. Kwa hiyo ukitaka usiwaone inzi, ndio usifanye. Yaani ukitaka kujua kwamba inzi hapa sitaki kuwaona, ndio usifanye, kwa sababu usiwachukie inzi, umewaita mwenyewe. Sasa na wewe unayachukia mapepo wakati umeyaita mwenyewe, umechafua hali ya hewa mwenyewe. Mapepo lazima yaje, yatakufuata tu, mapepo ya kila namna. Ukitaka malaika waje, uwe mwana maombi, uwe mtu wa Mungu aliye rohoni, uwe mtu wa Mungu anayemcha Bwana. Kila mmoja anavuta kilicho cha kwake kulingana na anachofanya. Unaweka mahirizi hapo alafu unasema naona vitu vinatembea kwenye bati, naona vitu si vinafanyaje, naona na umelivuruga mwenyewe. Usitafute mchawi, usitafute mbaya, ni wewe. Hii midawa utakaa nayo mpaka lini? Ninakuonya katika jina la Yesu, utakufa kabla ya wakati. Ndio maana kuna watu wanakufa vifo vya ghafla. Watu wanasema huyu, oh, shinikizo, sijui pressure, sijui imefanyaje. Wanaogopa kusema ukweli. Kabeba mahirizi yamemshinda nguvu, yakamaliza. Wewe huoni? Tangu ulipoweka madawa kwenye nyumba yako, naongea na watu wako wananisikiza kwenye redio, wengine wananiangalia YouTube. Tangu ulipoweka madawa kwenye nyumba yako, vitu vingi vimebadilika. Hata ndoa yako imekuwa ya shida, maana hayo mapepo nayo yanataka na mke wako. Ndio maana upendo umeisha. Unasema sijui upendo umeishaje, mbona humu ndani hatupendani, ni vurugu tupu. Lazima upate vurugu, umezitafuta mwenyewe. Ishi maisha matakatifu, nguvu ya Mungu iwe juu yako. Haleluya. Ulinzi wa Bwana uwe juu yako. Malaika wapange zamu kupanda na kushuka wakilinda. Maana Biblia inasema Bwana anafanya vituo katika nyumba za wamchao. Wanaweka security. Security ya Bwana inalinda wakati wote. Malaika wanapishana kushoto na kulia. Ndio maana kuna wakati mwingine watu wanataka kuja kwako, wanashangaa malaika wapo. Wanasema hawa jamaa hawalalagi usiku. Kumbe wewe uko ndani unavuta vidato. Form 1, form 2, form 3, form 4. Unakuja kufika asubuhi chuo kikuu, unaamka. Watu wanasema hukulala, kumbe malaika walikuwa wanapishana pale nje. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mmoja siku moja akaniuliza swali ambalo ilibidi tu nimuelewe katika ulimwengu wa roho. Akasema, mchungaji, ina maana wewe hulali? Nikasema kwa nini? Akasema kwa sababu hata tukipita saa 8 tunakukuta mlangoni upo tu. Nikataka kumbishia, Roho wa Mungu anasema usibishe, usibishe. Anamuona malaika wako anayekulinda. Na malaika wako siku zote anachukua sura yako, anakaa kama wewe. Ndio maana kuna wakati ukisoma Biblia walikuwa watu wakiona malaika wanafikiri mtu fulani. Kwa nini malaika wako anavaa na sura yako, analinda mji wako? Nikasema ya, inawezekana, inawezekana. Lakini moyoni nasema mimi mbona hata nawahi kulala nikiwa nyumbani? Yaani wakati mwingine niko kwenye mkutano huku, kule nyumbani malaika wanalinda mji. Wachawi wanaona nipo mlangoni, waizi wanaona niko pale. Kumbe iko nguvu ya Mungu inayotuma malaika, inayotuma ulinzi. Wana wa Mungu, siwe na mashaka, iko nguvu inayokuzunguka, iko nguvu inayokulinda. Wewe usinge kuwepo. Kuna watu wanatamani wakuondoe duniani, kuna watu wanaweka vikao wakumalize, lakini imeshindikana. Mpaka wakati mwingine wanakuuliza kiaina, mwenzetu una dawa yoyote ya sasa unayo? Unataka kukataa, wanasema unayo. Wanaogopa kukuambia, mbona tumekushindwa, mbona tumetamani tukuondoe, mbona tumesafiri mpaka kwa waganga imeshindikana. Kwa nini? Wamekutana na nguvu ya jina la Jehova Mungu wetu aishie milele. Hajatuacha kamwe. Na yeye ameahidi, aliwaambia hata mitume, japo naenda lakini nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Na ndio maana tunapohubiri namna hii tunajua nguvu ya Jehova iko juu yetu, imetuzingira, ndiyo ambayo inatulinda, vinginevyo tusinge survive. Ngoja sikutishi, lakini ngoja nikwambie. Hivi najua kuna watu wengine mko hapa, jirani yako ni mchawi. Huyu naye cheka naye anakutega, anakutuna dunda tu. Unaenda tu. Sisemi wa kwako huo, namsema wa yule. Sijasema wa kwako wewe, namsema wa yule kwamba yawezekana ni mchawi. Au nyumba ya tano tu kuna mchawi yuko hapo anaenda kula nyama za watu. Ina maana ya kwako wewe haina chumvi au mbaya. Ameishindwa katika jina la Yesu. Haitafuniki kabisa, inalindwa. Lakini dhambi inafungulia milango. Dhambi inaruhusu ibilisi atafune mwili wako. Dhambi inaruhusu vitu vingine ambavyo hata havistahili. Ndio maana tunakusihi, ishi maisha matakatifu, yatakulinda wewe na watu wanaokuzunguka. Haleluya! Maana wewe ukiwa na nguvu za Mungu unakuwa msaada hata kwa watu wengine. Hujasoma ile habari wakati ule Yesu anavuka kwenda ng'ambo kwa Wagerasi? Umewahi kusoma habari hiyo? Wangapi wamewahi kusoma kile kisa cha boti, mtumbwi, mashua inapigwa nani? Na dhoruba kubwa. Biblia inasema mitume wakajaribu kumsaidia yule na nini, wajaribu kujiokoa, wakakuta mambo yamekuwa magumu. Baadaye wakakumbuka, hivi tulipoanza safari tulianza na nani? Aliyetuambia tuvuke twende ng'ambo ni nani? Ni Yesu. Sisi tunahangaika na maji, yuko wapi? Eti anakoroma huko chini kwenye sheti. Kuna jamaa mmoja alienda kumwamsha. Biblia haikumweka wazi, lakini tukimsingizia Petro sio mbaya. Akaenda kule, anaenda kumwamsha. Sikiliza maneno anayoongea. Anasema, we si kitu kwako kuwa tunaangamia. Siku zote nawaambiaga watu, ukiona mke wako anakuita yuko nje, anasema darling, baba nani, ujue kuna usalama. Kukitokea shida, hakuna cha darling baba fulani, utaitwa jina lako la kupewa. Wakati wa shida, wakati mwingine heshima zinapotea. Hawa walizoea kumuita Yesu rabi, mwalimu, wakiwa kwenye raha. Wako kwenye wanakaribia kukionja kifo. Hawamwamushi Yesu kama rabi, mwalimu. Sasa wewe si kitu kwako kwa kwamba sisi tunaangamia hapa. Wewe unalala hapa. Yesu hakutaka kubishana nao, akainuka, upepo kimya, bahari tulia, kukawa shwari kuu.
Sasa pointi yangu ni hii. Biblia inatuambia wakati chombo cha kina Petro na Yesu na wanafunzi wengine wanasafiri, vilikuwako na vyombo vingine. Maana yake wakati upepo unapiga chombo cha kina Petro, na vyombo vingine navyo vilipigwa nani? Na vyenyewe vilikuwa na watu wanakaribia kufa mle. Wanajua hapa ndio mwisho wetu. Lakini chombo cha kina Petro alipoinuka Yesu na kutuliza dhoruba na kila kitu, kukawa shwari kuu, hata vyombo vingine vilipona, vyombo vingine vilipatia nafuu kwenye chombo cha kina Petro. Wewe ndani yako amelala mwanaume Yesu Kristo. Yuko Yesu kwenye maisha yako. Anapokulinda wewe, wanalindwa na wengine kwenye familia yenu. Anapokulinda wewe, wanalindwa na wengine kwenye mtaa wenu. Anapokulinda wewe, na wengine wanapata ofa. Ndio maana mimi nawashangaa watu eti unafanya maombi alafu anakuja mtu na wewe na ulokole wako unatupigia kelele, tunashindwa kulala. Wewe unamsema vibaya mlinzi, wakati huyo maombi yake yanafanya na nyie mlale salama. Acha dharau. Usiwe na dharau kama za mabosi ambao anakuwa na walinzi nyumbani kwake, lakini hata kitoka getini hamna salamu. Fungua geti. Anakimbia, shikamo. Mtu amekulinda, umelala salama. Unashindwa hata kusema umelindaje? Habari za lindo, una shida gani? Unafika tu hapo, fungua geti. Unaenda ofisini unamkuta mlinzi yuko pale. Kuna wengine hapo tunawakuta walinzi wako hapo, hata salamu. Unaingia tu utafika unaenda toilet. Wakati kuna watu hapo wapo wanafanya kazi, wape heshima yao. Amen. Kwani ukimsalimia mlinzi unalipa ruku ya unit ngapi? Yaani unashindwa. Sasa mtu anaomba, anafanya maombi, yanatunza na kulinda nyumba nzima, mnalala salama, alafu mnasema unatupigia kelele. Subiri asafiri aende na malaika wake. Utasikia wiki hii hatujalala salama, sijui wiki hii tumetembelewa, wiki hii bosi hayupo, mabodyguard hawezi kuwepo. Bosi akiondoka, mabodyguard wanaondoka, maana wako pamoja naye. Wanapowalinda na nyinyi mnalindwa pamoja. Ngoja niseme siri moja, uzuri wahusika hawawezi kunisikiliza. Siku moja tulitoka Mbeya, tulikuwa na gari yetu, tulikuwa na private. Alafu ghafla tukakutana na msafara wa majaji wametoka kwenye mahakama kuu ya Mbeya wanakuja. Kipindi hicho ndege hazikuwa nyingi sana, kwa hiyo wakaamua walikuja na usafiri wao. Sasa msafara wa magari matano wa majaji uko hivi. Na sisi tukasema tunataka kuwahi kwenda Dar, hakuna namna, ni kuunga. Na sisi tunakuwa majaji part 2. Majaji wanaenda, na unajua msafara wao haipigwi mikono ovyo ovyo, ni watu wakubwa. Kwa hiyo na sisi tukaunga. Wanakwenda na sisi tunakwenda. Mafuta na sisi mafuta. Hakuna mkono wa trafiki, hakuna wanani, tumeunga kwa majaji. Wakisimama kujihelp themselves na sisi tunasimama tunajihelp ourselves. Wakianza safari na sisi tunaanza. Nakwambia tulifika mapema Dar. Kilichotusaidia kuunga kwa waheshimiwa, tukaheshimiwa pamoja nao. Kuna watu mmeunga tera, mnalala salama kwenye hiyo nyumba kwa sababu yupo jaji, yupo mwana wa Mungu, ana ulinzi. Umeunga tera la usingizi, alafu leo unamsema vibaya mwana wa Mungu. Mwambie jirani yako, unga tera. Haleluya. Tusimame. Tusimame. Bado kwenda wapi? Simama, simama, simama. Haleluya. Inamisha kichwa chako. Tafakari ujumbe huu, madhara ya dhambi. Tafakari ujumbe huu ambao nimesema na wewe. Uwe unanisikiliza kwa njia ya radio, uwe Uwe unasikiliza kwa njia ya YouTube, uwe huko hapa ndani, tafakari huu ujumbe niliouleta kwako. Madhara ya dhambi yanavyoweza kuangamiza familia, yanavyoweza kuangamiza ukoo mzima, yanavyoweza kuangamiza maisha yako. Lakini iko neema ya Mungu inayoweza kukusamehe jioni ya leo. Iko neema ya Mungu inayoweza kukusamehe muda huu. Iko neema ya Mungu ambayo Mungu anaweza kuachilia sasa. Nami nataka niombe hii neema kwako, Mungu aweze kukusamehe. Aiondoe hiyo dhambi inayotafuna maisha yako. Aiondoe hiyo dhambi inayokula maisha yako usiku na mchana. Aiondoe hiyo dhambi iliondoa ulinzi kwenye maisha yako. Dhambi imekufarakanisha na Mungu. Na leo unayo nafasi ya kutubu. Unayo nafasi ya kusema Mungu nisamehe. Unayo nafasi ya kusema Mungu umelituma neno lako kupitia mtumishi wako. Ni kweli maisha yangu hayako sawa sawa. Ni kweli maisha yangu hayako vizuri. Nategemea kwamba Mungu leo unaenda kunisamehe. Kwa toba kabisa nataka kutubu hapo hapo ulipo. Unayetaka nikuongoze maombi haya, nikuongoze sala hii ili Mungu akusamehe hapo ulipo. Unayetaka nifanye sala hii, inua mkono wako juu namna hii. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye gari, nyosha tu. Mahali popote unaposikia sauti hii, unataka kutubu mbele za Mungu, umeguswa na neno la Mungu, umeguswa na yale ambayo Mungu amesema nawe, inua mkono wako juu, nataka nifanye sala hii. Nifuatishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, madhara ya dhambi yanayonisumbua usiku huu, ninakuja kwako kama nilivyo. Naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Futa zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa wakati naomba. Jehova Mungu wangu, watazame watoto wako walioomba sala hii kutoka moyoni. Wameomba sala hii kutoka kwenye mioyo yao, kutoka kwenye sakafu ya mioyo yao. Wamegundua madhaifu na mapungufu yao. Umelituma neno lako Bwana, halikurudi mikono mitupu. Limerudi na mioyo ya wengi waliopotea, limerudi na mioyo ya wengi waliojitambua. Wanakuja kwako kama walivyo. E Yesu unayesamehe, e Yesu unayetakasa, ulisema kila atakayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Wamekuja kwako kwa toba hii. Yesu kawasamehe, Yesu kawatakase, kaponye familia zao, kaponye maisha yao. Na kwa kuwa wamekuja kwako, ninaamini kabisa laana zote, mikosi, magonjwa vinaenda kuyeyuka sasa katika jina la Yesu. Waliokuwa wanateswa na magonjwa, waliokuwa wanateswa na mapepo na nguvu za giza, Baba, katika jina la Yesu vyote tunaving'oa katika jina la Yesu. Maana umesema unatusamehe dhambi, lakini unatuponya na tabu zetu. Waponye watoto wako. Wengine wako hapa ni wagonjwa, wengine wako hapa wana shida mbalimbali, wengine kazi zao zimesimama, mambo yao hayaendi, wengine familia zimesambaratika, mume na mke wameshaachana. Ni ugomvi kwenye familia, ni ugomvi na watoto, ni ugomvi na ndugu zao. Baba, mleta amani, kaleta amani kwenye maisha yao, kaleta amani tangu sasa. Baba, kapatanishe hata hao wanaotaka kupeana talaka, ninaitangua katika jina la Yesu, wakapatane na kuishi pamoja. Maana uliumba Baba mwanadamu aishi na mkewe kwa amani mpaka kifo kitakapowatenga. Adui amefarakanisha ndoa yao, adui amesambaratisha familia yao, adui amewatenganisha, familia yao imesambaratika, watoto hawaeleweki, wengine wako wapi? E Mungu, ikusanye, ikusanye familia hii, ikusanye familia hii ambayo inanisikiliza, katende mambo makubwa katikati yao, wakauone utukufu wako ukiwa juu yao. Kwa kuwa umewasamehe, neema yako itakuwa juu yao. Nasi Baba tunapokea baraka zao kwa imani katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Hebu chukua sadaka yako sasa. Wale ambao wamekuja na sadaka zao, chukua sadaka yako tuweze kuomba.
Chukua sadaka yako tuweze kuomba. Na wewe ambaye uko nyumbani unakusudia kuchangia huduma hii, na wewe ichukue huko huko nyumbani kwa imani, omba, utatafuta namna ya kuifikisha. Mungu wetu ni mwaminifu, anasikia na anakuona. Mahali ulipokaa sebuleni anakuona, mahali hapo ulipo anakuona, upo kwenye gari Mungu anakuona, mahali popote. Sadaka yako semea moyoni kwamba kwa mahubiri haya ninaenda kutoa sadaka. Mungu atakujalia, Mungu atakujalia. Hebu inua sadaka yako juu. Jehova Mungu wangu ishie milele, watoto wako hawakuja mikono mitupu kwenye madhabahu hii, wameleta vichache katika vingi ulivyowabariki. Ni ishara ya kwamba Mungu wamekutambua ya kwamba ndio unaibariki kazi zao, ndio unaibariki vyanzo vya mapato yao, ndio maana wamekuheshimu wewe. Kwa heshima hiyo hiyo, Jehova, wakumbuke, wakumbuke kwa sadaka zao. Baba, kawaponye katika jina lako Yesu, wakaione nguvu yako, nguvu ya sadaka kwenye maisha yao, ikiponya familia zao, ikiponya afya zao. Kwa sadaka hii ikafungue milango kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tukiamini. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Mwinjilisti, njoo utoe baraka kwa watu wa Mungu hawa ili waende na baraka za Mungu.
Pokea baraka za Bwana na kumtegemea katika usiku huu, na iwe baraka na mafanikio. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu mengi mengi. Karibu praise team, wakati huo tunatoa sadaka. Kuna DVD na CD za mchungaji ziko pale mlangoni, kwa hiyo unaweza kuzipitia wakati unatoka. Nadhani kati ya shilingi 5,000. Barikiwe sana.
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, peke yako wastahili, Bwana, wastahili.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my